Media TV. Siku zote tunazidi kawaida, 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 kawaida.
Naitwa Isa Edward Malusako, ni kaimu katibu mkuu wa chama cha CUF Mbeya mjini. Haki sawa na furaha kwa wote. Leo nimemsindikiza mgombea wetu wa chama chetu cha wananchi CUF jimbo la Uyole kuja kuchukua fomu. Tuna imani naye, tumemchagua na tutaondoka naye. Na waasi wananchi na wanachama wa CUF jimbo la Uyole, tumuunge mkono kijana wetu, anaweza na atatufikisha pale ambapo tunataka tufike. Atakuwa ni mtatuzi wa changamoto zote ambazo tunakumbana nazo wananchi wa jimbo la Uyole. Pia nitumie fursa hii kuweza kumkaribisha mgombea wetu Mheshimiwa Ibrahim Mwakwama ili aweze kuzungumza na wananchi wa jimbo la Uyole kuelekea kwenye uchaguzi mkuu 2025. Karibu.
Asante. Kwa majina naitwa Ibrahim Mwakwama, mashine ya kusaga na kukoboa, ni mgombea ubunge jimbo la Uyole kwa tiketi ya chama cha wananchi CUF. Niko hapa kuzungumza na wana Uyole, nipo hapa kuzungumza na watu wote wanaoishi wilaya ya Mbeya. Mimi leo hii nimetoka kuchukua fomu ya ubunge na naamini uwezo ninao, nguvu ninazo, nia ninayo ya kuwatumikia wana Uyole. Mimi sio mbabaishaji kama watu wengine walioko huko nje. Mimi naenda kuwatumikia wana Uyole. Mimi naenda kuwaunganisha wana Uyole. Mimi hiyo ndio itakuwa ajenda kuu kubwa ya kwangu ya kwanza, ni kwenda kuwaunganisha wana Uyole. Huwezi kupata maendeleo kama jamii imesambaratika. Kama jamii ina manunguniko, huwezi kupata maendeleo. Ili upate maendeleo inabidi muwe pamoja. Kata zote mchakate mambo yenu kwa pamoja. Sio mmoja ananungunika. Maendeleo ili upate lazima uwe na umoja. Sasa hao wengine watia nia kutoka vyama vingine wameshindwa kulifanya hilo jambo. Naanza kwa mfano mbunge ambaye amekuja kugombea kule wa Chama cha Mapinduzi, hana sifa na hawezi kunimudu sifa nilizonazo mimi, kwa sababu yeye ameshindwa kutatua changamoto zinazowakabili wananchi wa jimbo la Uyole. Mimi hapa naamini mashine ya kusaga na kukoboa nitaenda kutatua changamoto zinazowakabili wana Uyole kwa kishindo. Kwa niombe waniunge mkono. Mimi sio mbabaishaji brother. Mimi namwamini Mungu, nasali na ni mtu ambaye nimeokoka, pia ni kijana. Kwa naamini wakinipa hiyo nafasi tarehe 29 mwezi wa 10 wakanichague kwa kura nyingi ili nikaweze kuwasaidia wana Uyole kwa kuwatumikia. Kwa mfano, leo hii tunauliza kwamba labda mbunge wetu aliyepo ambaye amemaliza muda wake, kuna viwanda katika nchi ya Tanzania vimekuja viwanda 901. Je, wana Uyole kuna kiwanda chochote wamekipata? Unakuta ni kitu ambacho hakuna. Lakini Ibrahim Mwakwama, mashine ya kusaga na kukoboa, naenda kutengeneza fursa kwa wana Uyole, kuanzia vijana, wazee, wanawake, kina mama, kila mmoja fursa ataenda kupata kupitia mimi hapa. Ndio maana nimesema mimi kipaumbele changu sio barabara wala sio miundombinu mingine wala sio maji. Mimi kipaumbele changu nataka wana Uyole wakapate kuwa na amani. Maendeleo yanakuja kwa kushirikiana. Maendeleo yanakuja palipo na amani. Hicho ndio kipaumbele changu, kwamba mimi Ibrahim nina uwezo wa kuunganisha wana Uyole. Kwa hiyo niwaombe wana Uyole waniunge mkono, wakiunge mkono chama cha wananchi CUF na madiwani ambao nitaenda kufanya nao kazi. Niwaombe sana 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 sana. Sijawahi kuwa na jambo dogo. Uyole nimepigania mambo mengi sana. Hata nikianza kueleza hapa sitaweza kuyamaliza. Lakini asilimia kubwa jamii za Uyole zinajua kile mimi nilichokifanya. Kwa ndio maana nasema mimi nauzika, nguvu ninazo, ni kijana na ni msikivu ambaye naheshimu wakubwa kwa wadogo, wazee kwa kina mama, mimi wote nawaheshimu. Wazee niko nao pamoja, wachungaji niko nao pamoja, vijana niko nao pamoja na wakina mama niko nao pamoja. Kwa ni waombe tarehe 29 wakapige kura za ndio kwa mashine ya kusaga na kukoboa, Ibrahim Mwakwama akapate kuwa mbunge wa jimbo la Uyole. Na pia niombe Tume ya Taifa ya Uchaguzi, tume huru, atakayeshinda atangazwe, ili tusiende kumwaga damu za watu wa Uyole. Atakayeshinda atangazwe, na naamini nitaenda kwa mshindi na ninatangazwa na wana Uyole. Hiki ninachokisema mimi, wanipe miaka 5 tu, wala mimi sina uroho wa madaraka. Mimi nataka nikawafundishe Wanasiasa wengine kutoka vyama vingine kwamba siasa zinafanyikaje. Ukiwa mwanasiasa inabidi uwe na moyo wa aina gani? Ukiwa mwanasiasa inabidi ukapate kuwatumikia wananchi. Hicho ndo naenda kuwafundisha, maana waliopo wote wamefeli. Kwa hiyo niwaombe wana Uyole, wafanyabiashara, nitaenda kutatua changamoto zao. Mimi sitakuwa mchoyo wa kukutana nao wala kutatua changamoto zao. Vijana pia nitakutana nao kwa ajili ya kutengeneza fursa. Kwa hiyo niseme makundi yote nitayagusa. Mimi siendi kubagua makabila kwamba huyu Mnyakyusa, huyu Msafwa, sijui huyu Mnyia, huyu Mkinga. Hapana, mimi naenda kuwaunganisha wana Uyole, na hiyo ndio ajenda yangu kubwa kuliko zote. Nikiwaunganisha wana Uyole, hapo ndipo tutaenda kufanya maendeleo sasa. Ndipo tutaenda kwenye maji, tutaenda kwenye barabara, tutaenda kwenye miundombinu mingine, kwenye afya, tutaenda kwenye elimu, baada ya wana Uyole kuzungumza lugha moja. Mashine ya kusaga na kukoboa, naamini nitaenda kushinda tarehe 29 na tuongoza wana Uyole. Asanteni wanahabari.
Kupata taarifa zetu, subscribe chaneli yetu ambayo ipo YouTube na ubonyeze kengele, utakuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Nenda YouTube sasa hivi, andika Jongo Media TV au nenda Instagram yetu, kwenye bio kuna linki ambayo itakupeleka moja kwa moja YouTube. Asante kwa kutazama Jongo Media TV.
Jongo Media TV, siku zote tunazidi kawaida, kawaida, kawaida.